Mbali na jitihada zinazofanywa na Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake ya kuleta maendeleo kwa wananchi, wamejitokeza watu, wanasiasa kutoka upinzani na wanaharakati wachache ambao wamekuwa wakikitukana Chama cha Mapinduzi. Ninazungumza hivyo kwamba wamekitukana Chama cha Mapinduzi kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndicho chenye serikali. Zinatoka kauli kwamba serikali hii iliyopo si serikali halali. Sisi wanachama Chama cha Mapinduzi lazima tuwe na wivu na serikali yetu. Hatuwezi kukubali akaja mtu anatubeza, anatunanga, ili hali sisi tulichaguliwa kwa uhalali. Ni wito wangu kwenu wanachama na viongozi wenzangu kwamba kauli za namna hii sisi tusizikaribishe. Mimi binafsi pamoja na jumuiya yangu ninayoiongoza hatutakuwa tayari kumuona mtu mwanasiasa, mwanaharakati anayekisema na kukibeza Chama cha Mapinduzi. Tusikubali. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, yeye ameamua kufanya mawili: kuwa kimya, lakini la pili kwamba ahangaike na changamoto za Watanzania, kwa maana kwamba awaletee maendeleo. Sisi tunamshukuru na kumpongeza kwa hilo. Ilani hii inatekelezwa 2025, 2030, hata mwaka tu haujafika. Sasa asitokee mtu au chama cha siasa kinahamasisha wananchi au Watanzania eti waipiganie katiba mpya. Katiba mpya imeisha semwa inakuja. Kwani nani aliyeizuia hii katiba mpya? Kwani nani anayesema kwamba hatutakuwa na mchakato wa katiba mpya? Sasa sisi ni viongozi, sisi ni wanachama wa chama hiki, tumeapa, tumeahidi kukilinda, na kama ndivyo, tusitokee kuwavuruga wanachama wenzetu na viongozi wenzetu, na kama ndivyo, tuvute subira, tusitokee kuhamasisha wananchi kana kwamba kuna kitu kuhusu katiba kinazuiliwa. Tunajua ndugu viongozi, ziko harakati mwakani za uchaguzi, lakini ziko harakati 2030 za uchaguzi wa dola, rais, wabunge, wawakilishi na madiwani. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ndiye anajua rais atakayekuwa 2030 na si mwingine. Mipango yetu kama viongozi, kama makada, kama wahitaji wa urais, kama hazijapata baraka za Mwenyezi Mungu, tutakuwa tunahangaika tu. Na kama ndivyo, tusikivuruge chama, tusivuruge viongozi, tusiharibiane, tusiharibu sisi wenyewe, tusijiharibie, tusivuruge chama, tusivuruge viongozi, tusiwaharibie wengine na tusijiharibie sisi wenyewe. Mungu anamjua rais wa nchi hii. Ni kitu kimejificha tu, kama vile mauti. Mwenyezi Mungu ndio anajua nani anafuata baada ya kutoka hapa. Na sasa Mwenyezi Mungu ndio anajua rais wa Tanzania atatoka wapi na ni nani, yeye anamjua. Hapa sasa hivi atatokea mambo mengi sana huko tunakokwenda, lakini tuhakikishe kwamba amani, Utulivu, mshikamano, umoja wa nchi yetu unabaki kama ilivyokuwa. Chama hiki kipo kwa muda mrefu sana. Sisi makada, viongozi, wanachama tutapita, lakini chama hiki kitajihatarisha kuwepo kama sisi wenyewe tutavurugana sasa hivi. Chama cha Mapinduzi kimeendelea kuwa imara na tunataka kiendelee kuwa imara. Uimara wake utatokana na sisi kuwa watulivu, sisi kuwa na mshikamano, sisi kutokuwa na hamaki wala papara ya jambo lolote. Kama tunatafuta nafasi, tuzitafute kwa staha na si kwa kuvurugana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!